Itakuwa ni muhimu zaidi. Asante sana na Mungu atubariki. Thank you.
Thank you, thank you, Your Excellency the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, waheshimiwa wote ambaye wako wa National Assembly, waheshimiwa wa mbunge letu la Embu, wa Bishop na viongozi wa kanisa na andu aka mumune na mukethia muriaro. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Your Excellency, mtu akiongea akiwa mwisho hakuna kitu anakuwa naye ya kusema kwa sababu mambo yote imesemwa. Lakini na jambo moja ama mbili ningependa kusema kwa sababu nilipewa na hii nafasi. Niseme kwa experience ya siasa ya miaka 35, asipokuwa siwezi kutoa Mungu makosa, niko kiwango ya kuwa mjumbe wa bunge ile la national. Kwa hivyo nikiongea kitu naongea with the authority of experience that I have. Your Excellency, nimekuwa kwa serikali ya Moi, nimekuwa kwa serikali ya Kenyatta, I mean ya Kibaki, ya Uhuru Kenyatta, na niko kwa serikali ya Dr. William Ruto. Your Excellency, nataka kusema hivi, kiti ambaye uko naye haukukalia kwa makosa. Ulikalia kwa sababu wewe ulifaa. Na mimi nakumbuka vizuri sana mwanzo kabisa wakati hii kiti ilikuwa inafanywa vetting, wewe ndiye ulikuwa number 1, lakini jambo likatokea pale ndani pale Karen ikawa utulie, lakini Mungu aliye juu alikuwa anajua unafaa kwa hiyo kiti, na ndio ulipewa hiyo kiti na kalia vizuri kabisa bila kutingisika, kwa sababu sisi kama watu ya Mlima Kenya tumekushikilia kabisa. Ya pili, Your Excellency, mtoto akipigwa anaambiaga wale wampiga, utaonana na baba yangu, wewe ndiye baba yetu. Your Excellency, mimi sitaki kukuambia kitu yote, lakini nataka kutuma mjumbe wa Mathira. Ni rafiki yangu, tulikuwa na yeye kwa kavu zamani. Ukipatana na Rigathi Gachagua mwambie hivi, Embu people, we are not stupid. Ametutukana mbele ya mjumbe wetu, mbele ya seneta wetu, akasema sisi ni wajinga, tulichagua Mundigi na tukachagua Ruku, sisi ni wajinga. Na akasema next time yeye ndiye atasema ni nani atachaguliwa. Mwambie sisi watu ya Embu ndiye tunajua ni nani tunaweza chagua. Na hatukuchagua huyu Mheshimiwa Ruku kwa makosa, tulimchagua kwa sababu tuliona naweza fanya nini. Nithuĩ twathurire Mundigi, nithuĩ twathurire Mundigi, githĩ tũtuĩ twamuthurire na wendi wetu. Riu rĩrĩa ũka gũtwĩra twĩ aritu nĩ twathurire andũ acio nĩ gũtũruma, nĩ gwĩka atĩa? Na rĩu ithuĩ tũrauga atĩrĩ, na nĩko tũratũma mũjumbe wake, ithuĩ ta andũ a Mount Kenya tũrenda gũgaikia kura ciitũ twĩ kĩndũ kĩmwe na ndagatũganie. Nĩguo kana tiguo? Tondu ithuĩ twĩ athuru kĩrĩma mwena ũrĩa wĩngĩ mĩaka yothe kuma rĩrĩa twaciarirwe, no kĩrĩma mwena ũyũ wĩngĩ nĩ bingo kĩraririkanirwe nĩ Ngai. Koguo kavinda gaka kĩririkanĩtwe nĩ Ngai, tũranyitirĩra profesa wetu nginyagia 2027, tũthiĩ 2032, tũcoke tũmwĩkarĩrie gĩtĩ. Nĩguo kana tiguo? Rĩu nĩ niĩ nauga ũguo nĩ ũndũ wa gũkũra, tondũ nĩ mũkũrũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩmbikia kiugo, na nauga ũguo nyũmĩrĩrĩtie atĩ andũ a Embu tũtikarumwe tondũ nĩ twĩcũra tuikagia kura cie. Ngai nĩ amũrathime na amwĩke wega. Asanteni sana.
Thank you so much, Mheshimiwa Majority, Your Excellency, the Deputy President, sir.